Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani. Ukiniita KD bila shaka utakuwa umegonga ndipo. Wachezaji, tunaanza na taarifa ya KPL ni kwamba waliokuwa mabingwa wa ligi kuu ya soka humu nchini Gor Mahia wangali kileleni pa msururu wa ligi kuu baada ya kuilemea Mathare bao 2-1 kwenye mchuano wa ligi ya FKF katikati mwa juma uliochezwa katika uwanja wa Kasarani. Aidha, Ulinzi Stars inayoshikilia nafasi ya sita ligini iliilaza FC Leopards 1-0 kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Tukisonga mbele ni kwamba wachezaji wa Kenya watakabiliana na wachezaji maarufu barani Afrika wakati michuano ya tenisi ya mezani ya kufuzu kwa mashindano ya dunia itakapoanza kesho katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani. Mashindano ya kuwania kombe la ITTF barani Afrika yamevutia wachezaji maarufu akiwemo Omar Assar wa Misri na Aruna Quadri wa Nigeria.
Kinyang'anyiro cha kikosi cha Kenya kitaongozwa na Brian Mutua na Lisa Wele. Kikosi cha Kenya pia kinashirikisha Bahati Rufina, Lydia Santei na Mary Kinyua. Mutua atajumuika na Josiah Wandere na Peter Theuri, huku Boniface Musyoki akishirikishwa bila kushiriki mashindano ya kufuzu. Kinara wa shirikisho la tenisi ya mezani humo nchini Andrew Mudibo alithibitisha kuwa wachezaji maarufu Omar Assar wa Misri, Aruna Quadri wa Nigeria, Hana Goda na Dina Meshref wote wa Misri watashiriki kwenye mashindano hayo. Wakati huo huo, Misri imenyakua taji ya wanaume na wanawake huku mashindano ya bara Afrika baina ya vilabu yakikamilika uwanjani Kasarani.
These junior players should have more training outside the country, and then motivation like camps. We don't wait until the last minute, then we start training. We should have camps and exposure outside, training outside. That's the only way we can improve.
The umpires and all that have been trained in Kenya, and the number has increased. And in future, they will be exposed in international tournaments, which actually is a good for us. And then we actually thank KTTA. I am the vice chairman of the Kenya Table Tennis Association. We have our Mudibo, Fadaim. They've really worked hard to bring the games here, to look for money and all that. And I think it's a plus.
NP ya Misri ilishinda Kibuli ya Uganda alama 3-0, huku Petrojet ya Misri ikishinda taji ya wanawake baada ya kuilemea Commercial Bank ya Ethiopia kwa alama sawa na hizo.